Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Bwana, bado tupo na mwanadada Carry Mastory pamoja na huyu Mnalove ambaye ameweza kufanya surgery ya dimples, na watu wanasema kwamba sasa kama kafanya surgery ya dimples alafu mwisho wa siku hizo dimples zake zinaonekana tu zimebonyea hata kama asipocheka, wapi na wapi jamani? Kwa sababu watu wakwambia dimples, mtu mwenye dimples mara nyingi akiwa hacheki au haongei anakuwa tu normal, lakini hapo anasema kwamba dimples zake zilizotengenezewa hata asipocheka asipoongea zinaonekana tu amebonyea. Kwa hiyo anadai kwamba ni tatizo hilo, ni tatizo kabisa. Carry Mastory amekuja kuposti ya video nyingine ya mwanadada Mnalove na kuja kusema kwamba jamani, hem naombeni kidogo tushauriane hapa na mtoe maxi ya dimples za huyu mdada, surgery yake imeenda vizuri au nyie mnaonaje? Muona. Hem, kwa tuangalie video alafu tuje tuone ujumbe wa mwanadada Carry Mastory aliandika akasema nini na comments za watu zimekuwaje, ambao wanasema kwamba dimples yenyewe inaonekana tu ipo tu hata kama asipoongea asipocheka yenyewe ipo.
Me, I'm hot.
You are hot.
Like a heater.
Yes.
I'm hot like a heater.
Yes.
Like a heater. I'm hot like a heater. Like a bomb. Like a bomb.
Kama utaangalia video akaja kuandika na kusema kwamba dimples za Mnalove mnazionaje jamani baada ya kufanya surgery? Hivi amenoga kweli na mnatoa maksi ngapi au kazingua? Akacheka sana maana mimi kama sizielewelewi hivi. Carry Mastory kama vile hajazielewa amezikataa kwamba dimples zipo tu, yani hata kama asipocheka asipoongea zipo tu. Huyu hapa akaja kusema kwamba of course mimi sijazielewa cause dimples zenyewe huwa zinakuja mtu aendapo akicheka. Sasa huyu zipo tu hata asipocheka. Baada ya kusema hivyo, unaona watu wamekuja kucheka sana, anasema kwamba mwenzangu aibu anaona mimi. Du, haki ya nani? Natamani sijui ningekuwa ndugu yangu nikampiga hata makofi. Wanasema kwamba yani hata ukilala zenyewe zipo tu jamani. Du, huyu naye sasa kazingua kinyama. Wanasema kwamba huo ni ulemavu wa kujitakia. Sasa mashimo yote hayo ya nini? Wakati alikuwa tu mtu ana sura yake nzuri kwa soft. Sasa hayo mashimo sasa hivi hata sipocheka dimples zinaonekana wapi na wapi. Au mwingine anasema kwamba nashangaa, Mungu hawezi badilishwa hata siku moja. Kwamba Mungu hawezi badilishwa hata siku moja. Sasa Mungu anabadilishwaje tena? Anasema kwamba eti woi, mimi nilijua ni dimpo ambazo hata kwamba mimi nilijua ni dimples hata sipocheka hadi asipocheka. Jamani hapa kaandika si nini? Wanasema kwamba wakati mwingine tunajipatia matatizo yenyewe kirahisi sana, maana hapo lazima kuna kitu kimepunguzwa ndio ikaja ikapatikana hiyo dimpo. Lakini yote haya ni ya nini? Kwa nini usingetulia tu na una mwili wako mzuri, una shape nzuri, una sura nzuri? Yote haya unajitafutia matatizo ambayo hayana hata maana. Nini faida ya dimples? Yeye anakuambia furaha yake anapocheka akaona yale mabonde anabonyea ndio furaha yake kubwa. Kwa lakini watu wanasema kwamba hata unaona sasa mbona dimple inaonekana ipo tu hata kama sipocheka wala sipoongea. Wanasema kwamba baadaye mtu unaoza mashavu yote, unaanza kulalamika, si Mungu nichangieni jamani, na maisha magumu, kumbe yote uliyataka wewe mwenyewe. Kwa hiyo bora ukatubu kwa Mwenyezi Mungu mapema. Eti mwisho wa siku anakuja kuoza mashavu kwa sababu ya vitu ambavyo umevifanya. Kuna mtu amesema kwamba watakuwa wamepunguza kitu kwenye shavu lake, ndio maana inakuja kuonekana kile kishimo kidimpo. Kwa hiyo huenda of course wanaweza kuwa wamepunguza au wanajua wenyewe wataalamu, kwa sababu sisi wataalamu tusijaji sana, tusihukumu. Huyu anasema kwamba dimples limekaa kama kidonda. Anasema kwamba wenye dimples zetu hatuna habari na hayo mambo. Dimples fake hizo wala hajapendeza. Akicheke anune lakini hajapendeza. Anasema kwamba hayo ni matobo tu jamani, wala sio dimples. Dimples gani imekaa ovyo ovyo hivyo? Huyu anasema kwamba Mungu atusamee dhambi zetu kiukweli, maana dunia inaenda kwa kasi sana isee. Wanasema kwamba angefanya surgery ya urefu ndio angependeza zaidi. Hapo sasa akifanya nini sasa jamani? Amekuwa mfupi kama mtungi wa gesi. Huyu anasema kwamba kumbe dimples ni deal hivi. Haya bana, anasema kwamba Yakobo 4 mstari wa 8 ya Yakobo sura ya 4 8 anasema kwamba mkimbilieni Mungu naye atawakimbilia ninyi.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Unasema kwamba natural ni natural tu siku zote, sasa yake kama tobo, maana muda wote imebonyea. Why natural zinabonyea na kurudi, kwamba siku zote ile natural inakuwa inaonekana baada mtu akiwa anaongea, akicheka, akifanya nini, lakini hapa watu wadai kwamba inaonekana iko hivyo hivyo imesimama. Wanasema kwamba hata hajanoga. Wanasema kwamba hapana, kwa kweli mashavu hayo kama madoti, kwa hiyo hata hajapendeza kwa upande wangu. Wanasema kwamba mbona siko juu juu kama tu. Watu wanaandika jamani, hapana, hapana kabisa. Wanasema kwamba naona vishimo tu, kwani ndo midimpozi hiyo au? Wanasema kwamba jamani, midimpo gani sasa hiyo jamani, ipo juu karibia na masikio. Watu wanaona wivu, sijui eti dimpo ziko juu karibia na masikio. Mbona iko sawa kabisa, mimi hapo alipowekewa ni sehemu sahihi. Huenda alienda na mtu, alienda na picha ya mtu akasema kwamba na mimi niwekeeni kama huyu hapa. Unaona akicheka inakaa hivi. Kwa na mimi naombeni mniwekee kama huyu. Basi kwamba nashukuru Mungu dimples zangu ni original. Allah ameniumba nazo. Kwani lazima mtu awe na dimples? Tumshukuru Mungu kwa kila kitu alichokupatia. Hebu acheni kumkufuru Mwenyezi Mungu. Unasema kwamba laana hiyo jamani ya mume wake. Laana hiyo ya mume wake. Mume wake nani? Unasema kwamba dimples za mwendo kasi jamani, acheke asicheke zenyewe zipo tu. Huu ni ukilema jamani, wala sio dimples. Jamani tusidanganyane, kuanzia leo tumuite kishavu shimo na sio dimples hizo. Eti kishavu shimo. Anasema kwamba sawa, hela zake ndo zinamfanya amkose Mwenyezi Mungu. Anafanya anachojisikia kwa sababu ya pesa. Kumbukeni utajiri na mali zote ni mali zake Mwenyezi Mungu na tutaziacha hapa hapa. Wale wenzangu na mimi, wale wazee wa dini, wazee wa kupenyeza maneno ya Mwenyezi Mungu katikati lazima tokee kutukumbusha kwamba mali na vyote tulivyo navyo ni mali zake Mwenyezi Mungu. Unasema kwamba dimples au shimo la jamani. Unasema kwamba dimples hayo ni mashimo tu. Unasema kwamba mama mchungaji anafanya nini jamani? Ila jamani, acheni kumkufuru Mwenyezi Mungu. Unasema kwamba ameamua kuweka vitundu usoni. Anasema kwamba akicheka tu au kupiga kelele tu, baada ya muda zinapotea, pesa imeenda. Eti mwisho wa siku inaweza katokea zikapotea. Ila kama wanavyodai watu kwamba sometimes huwa ngozi inaota au nyama fulani sehemu fulani panajirudi kama ilivyokuwa. Unaweza kushangaa tena zinarudi kama inarudi tu kama kawaida, shavu linakaa poa tena kama zamani, na hizo dimples zake zinapotea. Unaona, kwa hiyo unajikuta ile inakuwa imeenda bure, kama kweli wanavyodai watu kwamba ngozi inaotaga inarudi kama zamani. Kwa hiyo unajikuta dimples zikapotea baada ya miaka mitatu. Wanasema kwamba dimples zimeganda tu hapo hapo, acheke asicheke, ziko vile vile na mashimo yake. Wanasema kwamba dimples ukicheka ndio zinatokeza. Sasa huyu mbona zimeganda hivyo hivyo jamani? Carrymastory, hebu tu jamani, hapa kaandika mambo ya ajabu. Hiyo eti sio dimples hizo, sijui ni nini. Wanasema kwamba huyo Michael Jackson wa Tanzania anamuiga kakake, mwacheni. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Carrymastory baada ya kumpost na kusema kwamba dimples hizo hazielewi, haelewi zipoje zipoje. Labda nyie mashabiki mtakuwa mnazielewa, lakini mashabiki pia wanasema kwamba dimples hazieleweki, acheke asicheke zenyewe vishimo vipo wapi na wapi. Unaona maoni gani? Weka comment yako, sitapita nayo, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye ndapo Jack Bless.